Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, ana fi dunya wadi'atun wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlatik. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu al-fahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min sana'atik. Ya mujib al-'abdu qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bighufranihi. Idha atahu al-'abdu bi'afwihi satara al-qabih wa jada biihsani. Ilahi, qatratun min fayd judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi, inna al-hamama yanuhu min alami an-nawa, wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani. Ansaka fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Ilahi, ana abduka dha'ifun, wa ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala an-nas. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi. Ila man takiluni, ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabak. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim wa ba'd. Watukufu Islam, siku moja alitusimulia kisa cha ajabu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Al-Fadl ibn Abbas. Na Fadl ibn Abbas huyu sahaba sio sana kumsikia kwenu nyie katika masikio kama mnavyomsikia Umar, Abu Bakr, Uthman, Ali, Abu Huraira. Masahaba wengine kama hao wana hadithi ghali sana ambazo zina maana pana. Hadithi zote ni ghali na zina maana pana, lakini wengine wamekuja na sura tofauti katika mapokezi ya hadithi. Al-Fadl ibn Abbas ni mtoto wa Abbas ibn Abdul Muttalib, naye ndo mtoto wa kwanza wa Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas mtoto wake anaitwa Fadl ibn Abbas, kuna Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Ma'bad ibn Abbas, Abdurrahman ibn Abbas. Mtoto wa kike anaitwa Ummu Habiba ibn Abbas, bintu Abbas. Mama yao Ummu Labiba, Labibatul Kubra, mama yao ndo anaitwa hivyo. Na ndio maana Abbas ibn Abdul Muttalib jina alilokuwa akipewa jina la mtoto wake wa kwanza Abul Fadl, maarufu anaitwa Abul Fadl. Na sote tunamfahamu Abbas huwa man huwa. Siku moja katika maisha ya Sayyidina Abbas, kabla ya Kuletwa kwa risala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimfata ammi yake huyu, kwa sababu ni ammi yake huyu Mtume Abbas ibn Abdul Muttalib, naye Mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, ni ammi yake. Alimwambia, inna Aba Talib, hakika ya Abu Talib, kathiru al-iyal qalilul mal, ana wingi wa watoto lakini mali ni chache. Walaysa lahu man yusaiduhu fi iyalihi, na wala hakuna yeye wa kumsaidia katika watoto wake. Fahal nastati'u an nadhhaba ilayhi thumma na'khudh minhu awladan linurabbiyah. Unaonaje ammi yangu Abu Talib, Abbas, twende kwa ammi au baba yangu yule Abu Talib tukachukue watoto tumsaidie katika malezi, unaonaje? Abbas akamwambia ni swala zuri Muhammad, twende tukamsaidie. Wakatoka na kuenda kule. Kumbuka nimewataja watoto wa Abbas, wamefika watoto 6 au 5. Anafika kwa Abu Talib, Mtume anamwambia Abu Talib, ya Aba Talib, ana wa ammi Abbas nahtaju ila an nusaiduka fi iyalik, tunataka kukusaidia katika malezi ya watoto wako. Abu Talib akamwambia, khudh ma tasha, chukua unayemtaka, wada' ma tasha, na wacha mtoto unayemtaka. Walakinna dauni hadha Uqail ibn Aba Talib, huyu Uqail niacheni. Uqail alikuwa ndio mtoto mdogo wa mwisho wa Aba Talib, mtoto mdogo kabisa. Mtume akamchukua Sayyiduna Ali, Abbas akamchukua Jaafar, wakawa watoto wawili hawa wanalelewa katika nyumba zao. Abbas tunamkumbuka wapi mahala kwingine? Maana huyu bwana naye ana historia kubwa. Ilipigwa hodi na Mtume sallallahu alayhi wasallam hina hadara Aba Talib almaut. Abu Talib alipokuwa kashafikiwa na umauti sasa, Mtume alikwenda kupiga hodi katika nyumba yake. Abu Lahab, ulama wengine wanasema alikuwa ni Abu Jahal, Abul Hakam ibn Hisham au Amru ibn Hisham. Man bilbab, mlangoni yuko nani hapo? Mtume akasema ana Muhammad, niko mimi Muhammad. Akamwambia ud ila ma kunta fi ya Muhammad wala tadkhul, usiingie huko, rudi unapotokea. Abu Talib akasema la, da'uhu, mwacheni Muhammad aingie. Tulisoma katika vitabu vidogo vile vya sira, tulikuwa tunaambiwa wa kana yuhibbuhu akthara mimma yuhibbu min auladi, alikuwa akimpenda Abu Talib, akimpenda Mtume zaidi kuliko akiwapenda wale watoto wengine katika watoto wake. Mwacheni, dauhu, mwacheni aingie. Mtume akaingia zake ndani. Thumma jalasa min mawdhi'i ra'sihi, Mtume kaenda kukaa mpaka sehemu ya kichwa cha ammi yake kule, alafu akawa anamwambia ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaju laka biha ash-shafa'a yawm al-qiyamah, sema la ilaha illa Allah, neno hili litanisaidia mimi kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukusaidia. Sema la ilaha illa Allah. Akitizama upande wa kushoto hivi Abu Talib anawakuta zuamau Quraish wamekusanyika pale, Nabbih, Munabbih, Abu al-Bukhturi, Abu al-Hakam, Shaiba, Utba, Rabia, wote hawa wako pale wanamtizama Abu Talib watafanya nini. Na wakati huo Abu Talib alikuwa ndio Sayyidul Qurashi, ndio mheshimiwa katika mtaa anayepewa taa baada babu yake au baba yao ambaye akiitwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anaitwa Shaibatul Hamd, ndio jina lake Abdul Muttalib. Basi anawatizama wanamwambia, aturidu an targhaba millata jaddi millata abika Abdul Muttalib, unataka kuziacha mila za babu zako Na baba yako Abdul Muttalib? Aba Talib akamtizama Mtume Muhammad akamwambia, mastata'tu, sijaweza, sijaweza. Pale pale baada muda mchache tu Aba Talib roho yake ikatoka. Mtume akainua mikono yake juu, anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir li ammi, ewe Allah msamehe ammi yangu. Allah kazileta aya za Qur'an. Sikiliza Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasemaje? Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Muhammad, shusha mikono yako. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Sio kazi yako kumwongoza unayemtaka wewe, hiyo ni kazi ya Allah, na si kwa mtume wala waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yastaghfiru lilmushrikina, wenye kuwatakia msamaha walio washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zao, aqrab alaqarib, jamban bijambin, rukbatan birukbatayn, hata kama ni watu wa karibu, annahum ashabul jahim, au ni watu wa motoni. Muhammad. Mtume katoka pale anatamani kulia, anatamani kulia. La tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ashiratahum au ikhwanahum au ashiratahum. Hukuti watu wenye imani waliomwamini Allah na siku ya mwisho wanapeleka mapenzi kwa yule ambaye Allah anamchukia. Basi wakati anatoka Mtume akaja Abbas mbio, ya Muhammad, laqad sami'tu yaqulu tilka alkalma, nimemsikia Aba Talib analitamka lile neno la ilaha illa Allah, nimemsikia. Mtume akasema walakin lam asma, mimi sijasikia, lam asma. Hapo ndio ulama wakapata ikhtilaf, wakasema wengine kwamba Aba Talib alilitamka kweli lile neno, lakini wengine wakakataa, akasema hawezekani kulikataa, hawezekani kabisa kulitamka neno lile, na kama kalitamka basi aliyekuja kutoa ushahidi wa kulitamka kwake alikuwa ni Abbas, na Abbas kipindi hicho alikuwa hajaslimu. Kwa hata kama katoa shahada, basi shahada yake haikukubalika kwa sababu aliyeshuhudia shahada ile bado alikuwa ni kafiri, Abbas ibn Abdul Muttalib, kakake Abu Talib. Ndio Mtume anasema inna ahwana adhab ahli an-nar yawm al-qiyama yu'ta ala qadamayhima jamratani yaghli minhuma dimaghuhum, adhabu nyepesi ya watu wa motoni kesho kiyama, yatachukuliwa makaa mawili ya motoni, yatawekwa chini ya miguu yao, watambua wakanyage, bongo zao zitatikisika. Mtume anasema mmoja katika watakopata adhabu hiyo nyepesi basi ni ammi yangu Abu Talib. Abbas ibn Abdul Muttalib, Abul Fadl, mtoto wake Fadl ibn Abbas ana masimulizi anataka kutusimulia. Anasema Fadl ibn Abbas, jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja nimekaa nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja pale nilipokaa, anakuja. Bila shaka Fadl ibn Abbas Mtume atakuwa ni kakake, sababu Abbas na Abdullah ni ndugu. Kwa hiyo Fadl pamoja na Mtume ni ndugu. Anasema nikamwona atani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa yu'aqu wa'kan shadida, anaumwa kweli kweli Rasulullah, mpaka anatetemeka ule mwendo wake Rasulullah, sema tatahaz, anatetemeka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mpaka akamkabili Fadl ibn Abbas. Fadl anasema kwa kumuona kwangu nikasimama haraka. Mtume akamwambia Fadl, khudh biyadi, mkono wa Mtume anatetemeka, khudh biyadi, kamata mkono wangu. Wakati ule mkono unatetemeka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Mtume na umri wa miaka 63, miaka 63 ndio umri wake wa mwisho Rasulullah kwenda kuiaga dunia. Na siku zote Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman Nuammirhu nunaqqisu fil khalq, tutakayempa maumbo au tutakayempa umri tutampunguzia maumbile. Mtume alikuwa na nguvu zake, tunamkumbuka jana. Jana alisimama Mtume katika ulima wa Safa, anawaita watu kwa nguvu zake, ya sabahahu ya sabahahu araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni. Leo Mtume anakwenda kwa Fadl ibn Abbas, tatahazza jasadi, kiwiliwili chake kinatetema. Anamwambia Fadl ibn Abbas, khudh biyadi, nikamate mkono wangu. Fadl anasema nikaukamata mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma arshadani ila almanbar, akaniongoza mimi mpaka katika mimbar yake pale Madina. Anasema nikamkamata Mtume hatta saada ala almanbar, mpaka akapanda katika ile membari Mtume, kisha fajalasa, akakaa kitako. Lam yajlis Rasulullahi hinama yas'ad almimbar, Mtume hakuwahi kukaa akipanda juu ya mimbar illa bi khutbati aljumaa, isipokuwa kwenye khutba ya Ijumaa tu, tena ile aljulusu baina alkhutbatayn, kile kikao baina ya khutba mbili ndio Mtume anakaa, lakini apande membari Mtume akae abadan. Lakini siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam jalasa fawqa almanbar, alikaa kitako. Alafu akamwambia Fadl ibn Abbas, ya Fadl, nadi fi nnas, naomba uniitie watu. Nadi fi nnas ya Fadl, naomba unikusanyie watu wote waje hapa. Tunamkumbuka Mtume jana anawaita watu kwa zogo Waislamu, hal tusaddiqunani fima akhbarukum, mtaniamini ninayotaka kukupeni habari. Leo Mtume anamwambia Fadl ibn Abbas, nadi fi nnas. Kweli Allah hakusema uongo. Watu akiwapa umri anawarejesha ila ardhalil umr, umri wa idhilali. Alikuwa na nguvu zake, leo nguvu zimepotea. Allah kamrejesha ila ardhalil umr. Alikuwa anabeba vyuma, leo habebi kubeba chuma, hawezi kubeba chuma. Allah kamrejesha ila ardhalil umr. Alikuwa anasema sana hakika kwenye manabir, leo hawezi tena kusema. Allah kamrejesha ila ardhalil umr. Alikuwa akiona mbali akitizama, leo Allah kamrejesha ila ardhalil umr. Alikuwa akitafuna vizito, leo Allah kamrejesha ila ardhalil umr. Hakusema uongo Mwenyezi Mungu. Lakini khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu, mbora wenu ni yule umri wake mrefu lakini anafanya mazuri katika umri wake huo. Hata kama atafikiwa na ule umri wa utu uzima, kuna baadhi ya hasanati Mwenyezi Mungu anaendelea kumjazia wakati wa ujana wake ameyafanya. Sio ule mtu ambaye atafikia uzeeni atasema ya laita shababi udi fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibi, natamani uzee wangu, natamani ujana wangu ungelirudi niupe habari ya ulivyoharibu uzee wangu. Ujana natamani urudi. Kwa hiyo lazima uwe mutamakin, shababik mawfur wa mutadaffiq min an yuzahim an-nas bil mawkib. Anamwambia waite watu. Fadlu akawaita watu, hayya ila salati aljami', hayya ila salati aljami'. Watu wakasikia ule la mgambo tena, kuna nini huko? Kila mmoja akatoka kwenda kushuhudia kinachoendelea, mpaka watu wakakusanyika msikitini, Ansari, Muhajirin, wote wakaingia katika Masjidun Nabawi pale Madina, msikiti ambao Mtume kautengeneza kwa mikono yake, ardhi kainunua Mtume kwa mikono yake. Kulikuwa kuna vijana wawili katika ardhi ile. Vijana wale Mtume akawaita, akawaambia, mimi nataka kuinunua hii ardhi kwa thamani hii. Wale watoto wakamwambia, ya Rasulullah, inna nahnu nahabu ilaika hadha al-ardh, sisi tumekupa hii ardhi, chukua tu wewe. Mtume akasema la, mimi nitainunua. Kainunua Rasulullah kwa mikono yake, na akawa anatengeneza msikiti ule kwa mikono yake. Ndio maana masahaba akasema, Lau nahnu jalasna warasulullahi ya'mal lakana amaluna mudallal, lau kwamba sisi ingelikuwa tumekaa kitako, lau jalasna warasulullahi ya'mal, sisi tumekaa kitako, mtume anajenga mwenyewe msikiti wake, lakana amaluna mudallal, basi matendo yetu sisi yangelikuwa ni idhilali tupu. Maanake kumbe mtume dhahir kwamba alikuwa anaujenga mwenyewe msikiti, na ndio maana masahaba walipokuwa wanajenga msikiti wanajifariji katika mioyo yao. La aisha illa aishu al-akhirah fansurillahi almuhajirin wal ansar au fansurillahi al-ansari wal muhajira, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Ya Rabbi wanusuru ansari na muhajirin. Msikiti huu wake mwenye mtume. Ndio maana wakati unataka kutiwa makuti au unataka kupigwa paa juu, basi wakaja maansari wakampa fedha mtume, tutie bati zuri tu, weke msikiti we wa maana. Mtume kasema la, arish ka arishi Musa, arish, wekeni makuti hapa, hamna kuweka bati, wekeni makuti. Ikawa ule msikiti ukiingia lazima uiname. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima uiname kwanza. Lakini alipokuja Saidna Uthman akaufanyia renovation msikiti ule wa Mtume, mpaka leo tunauona msikiti mkubwa kabisa, Masjidun Nabawi. Wakati ule ulikuwa mdogo tu. Watu wamekusanyika msikitini wote wa ardhi ya Madina, wanataka kumsikia Mtume anataka kusema nini. Mtume akasimama mbele yao. Sikiliza maneno ghali aliyoyasema Mtume. Alafu hebu mweke mtu unayempenda anazungumza maneno kama haya mbele yako, utalipokeaje ili suala? Mtume akamwambia, ya qaumi, enyi watu wangu, innahu qad dana minni khulufa min baini adhhurikum walan tarawni fi hadha almaqami fikum abada. Enyi jamaa, mimi sasa hivi nimefikiwa na wakati wa kuondoka kwenu. Innahu qad dana minni khulufa min baini adhhurikum, nataka kuondoka kabisa mbele ya macho yenu. Walan tarawni fi hadha almaqami fikum abada, na kutoka leo hamtaniona tena kusimama kwenye membari hii milele. Walaqad kuntu ara anna ghayrahu ghayra maghni anni hatta aqumahu fikum, nimetizama sana wa kumpa jukumu hili, nani wa kuja kunisemea, sikumuona mpaka nikaamua kusimama mwenyewe. Ala, sasa naombeni munisikilize vizuri. Man kuntu jalattu lahu dhahran fahadha dhahri falyastaqid, wa man kuntu akhadhtu lahu malan fahadha mali falyakhudh minhu, wa man kuntu shatamtu lahu irdan fahadha irdi falyastaqid. Sikiliza maneno aliyozungumza Mtume. Yule mtu nimempiga, yule mtu ambaye nimewahi katika maisha kumpiga, pengine kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, fahadha dhahri falyastaqid, na mimi leo nimekuja hapa, mgongo wangu ninauweka mbele yake, anipige kama atakavyo, na nipige tu, alipize kisasi chake. Waman kuntu akhadhtu lahu malan fahadha mali falyakhudh minhu, na yule nimechukua mali yake kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kunipa au kwa kutokunipa, basi mali yake hii hapa au mali yangu hii hapa, aje achukue mali yake. Waman kuntu shatamtu lahu irdan fahadha irdi falyastaqid, na niliyewahi kumtukana nikamfedhehi, nikamtia aibu, nikamuumbua, nikamkejeli, na mie leo heshima yangu iko mbele za jamii, mbele za watu, anitukane, anikejeli, anidharau, anivunjie heshima kama nilivyomfanyia yeye. Wala yaqulanna qailun inni akhafu shahna min qibali rasulillah, Mtume anamwambia wala sitokee mtu aseme mimi naogopa kutengeneza uadui baina yangu mimi na Mtume. Ashahna ay aladawa albaghdha, shahna manake uadui au chuki.
Naogopa kutengeneza chuki na Mtume, hata kama kuna langu katika aliyoyataja, lakini sitotaja kwa sababu ninaogopa nisije nikadhaniwa vingine. Mtume anawakataza, wala yaqulanna qailun inni akhafu shahna min qibali rasulillah, asitoke mtu aseme mimi ninaogopa. Innama shahna laysat min khuluqi wala fi khalqi, hakika ya huo uadui si katika maumbile yangu wala tabia zangu. Wa inna ahabbakum ilayya man akhadha haqqahu wa in kana lahu alayya, na anayependeza zaidi kwangu ni yule mwenye kuja kuchukua haki yake hata kama mimi ndo ninayo. Au halalani falaqaitu Allah azza wa jalla, au akanihalalishia nikakutana na Mola wangu mimi. Walaysa li ahadin indi madlama, iwe hakuna mtu yoyote mimi nimewahi kumdhulumu. Nataka kuondoka hapa niko safi na kila moyo wa mtu. Hivi unafikiri atatokezea mtu atasema mimi nina langu hapo? Hata kama atakuwepo mtu atanyamaza kimya. Hizi ndio dhana zitakazo run katika vichwa vyenu sasa hivi. Faqama rajulun, Mtume alipomaliza maneno yale akasimama mtu, ana ya Rasul, mimi hapa. Mtume akamuuliza, ma indak, niambie una nini? Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, li indaka thalathatu darahim, mimi nilikukopesha wewe dirham 3, ukunirejeshea bado hujanilipa. Dirham 3 nimekukopesha bado hujanipa mpaka leo. Mtume akamwambia, wallahi inni la akdhibu qailan wala mustakhlifahu ala yamini fima kanat laka indi, mimi sisemi uongo, kama una jambo lako kweli kwangu niambie, wala simwendei mtu kinyume hapa, sema kweli. Akamwambia, naam ya Rasulullah, ama tadhkur, hukumbuki wewe? Laqad marra bika sailun, siku moja tumekaa mimi na wewe Mtume, akapita ombaomba, fasaala, yule ombaomba akakuomba wewe, akakuomba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, faamartani faataituhu thalathatu darahim, ukaniamuru mimi kwa kuwa wewe ulikuwa huna fedha kwa wakati ule, nimpe yeye dirham 3, nimempa. Mtume ndivyo alivyokuwa hivi. Ndio maana mwanachuoni hadithi moja iko inatuambia inna nasa min qaumin, watu walikuwa wanakuja kwa Mtume, yasalunahu, wanamuomba, fayutihum rasulullah, Mtume anawapa, faatahum, anawapa, thumma yarudduna raddan mirara, wanarudi tena, yasalunahu, wanamuomba, faatahum rasulullah, thumma yarudduna, akisha wanarudi tena, yasalunahu, wanamuomba tena Mtume, Mtume anawapa. Ndivyo ilivyokuwa Rasulullah, mpaka Mtume akawaambia, mpaka anasema hata lam yakun min yadihi shay illa radfa, kila kitu katika mikono yake Mtume kilimaliza, ikawa hana chochote. Akawaambia, lam yakun indi shay'un illa muddakhirahu alaikum, hakuna kitu chochote kwangu mimi isipokuwa nimekitanguliza kwenu, nimekupeni. Man yasta'fif yu'affihi Allah wa man yastaghni yughnihi Allah wama u'tiya ahadun ata'an khayran wa awsa'a min as-sabr. Inahitaji subra. Yani man yatasabbar yusabbirhu Allah. Hakupewa mtu kitu kizuri na kibora kilicho bora zaidi kama subra. Hata kama wewe utakuwa unatoa mali yako mpaka inamalizika, kuwa na subra. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bini sabil was-sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Toa tu wewe, hata kama utaishiwa toa. Mwenyezi Mungu anawatafuta watu wa subra ni wepi? Anataka kuwafanya nini watu wa subra Allah? Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha mustaqarrat khalidina fiha Wataishi milele katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasunat mustaqarran wa muqama. Alipita akaomba dirham tatu, fa'ataituhu thalathatu darahim, umeniamrisha nimpe na nikampa, hukunilipa zile fedha. Mtume akakumbuka kweli, akamwambia Fadl ibn Abbas, a'tihi, mpe fedha zake, a'tihi minhu ya Fadl, chukua mpe pesa zake. Akapewa pesa zake yule bwana dirham tatu. Mtume akasema tena, ya ayuha nnas man indahu min alghulul shay falyarudhu, yeyote aliyechukua ghulul. Ghulul manake an ta'khudha alghanima fi alghazwa bighairi idhni rasulillah. Ghulul manake ni ile kuchukua ngawira katika vita vya Mtume, katika vita, yani unachukua tuwe kitu bila idhni ya Mtume. Hii ndio inaitwa ghulul. Siku moja masahaba watatu, katika watatu hawa mmoja alikuwa ndio kiongozi wao katika vita fulani, mmoja ndio alikuwa kiongozi wao. Sasa wakapata wanawake watatu pia, wakapata wanawake wanne, naam, wakangawira katika teka teka vile waliokamata, wamewakamata wanawake wanne. Sasa wale masahaba wako watatu hawajamwambia kitu Mtume, wenyewe wakaanza kujigawia pale. Mmoja akamwambia mwenzake, kabiruhum, mkubwa wao akamwambia mwenzake, hebu gawanya katika hawa watatu, wanne hawa wagawe vizuri. Yule bwana akasema, huyu mwanamke huyu hapa ni wa kwangu mimi, na huyu hapa ni wa kwangu mimi, huyu hapa mkuu utachukua wewe, na huyo mwenzako atachukua huyu hapa. Alitiwa kibao kizito, pigwa bao moja pale mbele ya wale wanawake. Alafu akamwambia yule mwingine, gawa wewe, huyu hajui kugawa. Akamwambia huyu mheshimiwa ni wa kwako wa asubuhi, huyu hapa wa mchana, na huyu hapa ni wa kwako wa jioni, na huyu hapa ni wa kwako wa usiku. Ah, wallahi, aina wajadta hadhihi alqismatun adila, umepata wapi ugavi mzuri kama huu wewe sahibi yao? Hinama raaitu darba min hadha, nilipoliona lile bao kwa huyu mwenzangu hapa, lisije likanipata mie nikafa hapa hapa. Yeye kampa wanawake wote wanne, hajamjigaia hata yeye, kwa sababu kaona lile bao kwa mwenzake. Inaashiria kitu gani? Wanagawa pasi na idhni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutakiwi kuchukua. Mtume anasema inna Allaha a'tani khamsa, Mwenyezi Mungu amenipa mimi mambo matano, lam yu'tihinna ahadun min anbiya, hakupewa yeyote katika mitume. Moja, uhillat liya almaghanim, mimi nimehalalishiwa kuchukua ngawira. Kwa hiyo hizi ngawira nachukua mimi, alafu mimi ndo nagawa. Sasa Mtume anawaambia yeyote aliyechukua kitu katika vita fulani basi arejeshe hapa. Kuna bwana akasimama, ana ya Rasulullah, mimi hapa. Sema li indi thalathatu darahim, mimi nilichukua dirham tatu katika vita fulani. Mtume akamuuliza, walima ghalaltaha, kwa nini ulizichukua? Yule bwana akasema, kuntu ilaiha muhtajan, nilikuwa nina shida nazo sana mpaka nikazichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unazo hapo ulipo? Akamwambia naam, nipo nazo. Akamwambia Fadhl ibn Abbas, khudhha minhu, zichukue zile fedha, nenda kazichukue, si haki yake kwa sababu wa a'ti kulli dhi haqqin haqqa. Zikachukuliwa zile dirham tatu zikarejeshwa katika baitu mali almuslimin. Mtume akasema tena, ya ayuha nnasu, enyi watu, man yahissu shay'an fi nafsihi falyaqum hatta ad'u Allahu lahu, yeyote mwenye hisia katika nafsi yake, hisia mbaya, ana kitu kinampita katika moyo wake, halafu hicho kitu si kizuri kwa mtazamo fulani, falyaqum, asimame, hatta ad'u Allahu lahu, nimwombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mtu akasimama, ana ya Rasulullah, mimi hapa. Mtume akamuuliza, kitu gani unahisi? Akamwambia, ya Rasulullah, inni la munafiqun wa inni lanaumun wa inni lakadhubun, ewe mtume wa Allah, mimi ni mtu mnafiki, ni mtu muongo, ni mtu mlalavi kweli kweli. Haya mambo matatu yanapita kwenye moyo wangu, unafiki, Uongo na kupenda kulala. Sayyidina Umar akatoka mbio mpaka kwa ule bwana, akamkamata bitalabibi taubi, akamwambia waihaka ayuha rajul satara Allahu laka walau satarta ala nafsik. Vipi we bwana, Mungu kakustiri siku zote hizo, unajidhihirisha mbele za watu hapa. Mtume akamwambia Umar, ma tuliza, rudi, rudi sehemu yako kule, rudi ulikotoka. Fudhuha dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah. Mtume anamwambia Umar, kufedheheka duniani ni bora zaidi kuliko kufedheheka akhira. Fudhuha dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah, kufedheheka hapa duniani ni vizuri, bora ufedheheke hapa, wache wakutukane, ufedheheke dunia nzima sawa, wache waimbe mpaka watoe majarida, magazeti, wao wanakuzungumza, wanakutia aibu, wanakutia dosari. Bora hapa kuliko siku hiyo. Mwenyezi Mungu amesema vipi katika Qur'ani? Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku zitatobolewa siri za watu. Kumbe yule alikuwa anatutolea darsa, khutba, kumbe yuko vile yule alikuwa, Allahu akbar, yule alikuwa ni mtu muhibu dirasa, mpenzi wa madarasa yule, anakaa darsa zote za Sheikh Othmani, za Sheikh Muhammad, za Sheikh Haji, za Sheikh nani, zote utamuona, lakini kumbe ndo alivyokuwa yule. Wallahi, siku ya Kiyama pana mazito sana. Siku siri zote zinaachwa wazi, siri zote. Wa kullu man yaqulu yaqulu sawaba, kila atakayesema siku hiyo atasema neno la kweli mbele za watu. Kweli mimi nilikuwa nazini, natoa darsa kweli, lakini nazini mbele za watu, watu watashangaa kweli kweli. Unafedheheka wazi wazi. Basi Mtume anamwambia fudhuha dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah, kufedheheka duniani ni bora zaidi kuliko kufedheheka akhira. Bora huyu hapa yupo katika zumra yetu, namuombea dua. Mtume kainua mikono yake, Allahumma rzuqhu sidqan wa imanan wa adhib anhu an-nawm idha shaa. Ewe Allah, mruzuku ule bwana ukweli, imani, na umuondoshie usingizi utakavyo wewe. Mtume kasema utakavyo wewe, kwa sababu usingizi mwanamme haombeleki huyu. Kuna bwana mmoja anasema, ya Rab, nimekuomba mimi mambo matatu, umenipa mawili, moja hujanipa. Nimekuomba mimi unifanye ni mwingi wa ibada, umenifanya. Nimekuomba mimi unifanye nisihisi chochote kwa mwanamke, umenifanya. Lakini usingizi bado, ya Rab. Kwa nini hili hujanipa nisilale kweli mie? Usingizi washinda upepo, washairi wanasema. Usingizi washinda upepo. Unaweza ukawepo juu ya mti ukaukamata hivi ule mti vizuri kabisa, upepo ukaja ukainamisha mti huku lakini huanguki. Lala uone. Halafu chini kuna msururu hivi umekaa. Inna lillahi wa inna, sema wa adhhib anhu an-naum idha shaa, utakavyo wewe Allah. Naam, ndio maana Allah katika Qur'ani amemwambia vipi Mtume? Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Huyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kama unataka kufanya ibada za usiku, qumil layla illa qalila, simama usiku, lakini sehemu ndogo pumzika. Pumzika, kuna sehemu ndogo pumzika, au sehemu kubwa pumzika, sehemu ndogo fanya ibada. Hizi tafsiri zote zipo. Umeona? Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Usiku umefanywa ni kwa ajili ya kulala, kwa hiyo upumzike usiku. Na ndio maana yule sahaba mmoja alikuwa anaitwa Sa'id ibn Amir al-Jumahi, alipoletewa mashtaka kwa Umar ibn al-Khattab, watu wa mtaa wake, watu wa Kufa, ardhi ya Himsa. Himsa ni kitongoji kidogo kilichomo ndani ya Kufa. Kufa ni mtaa uliokopo ndani ya mji wa Iraq. Kwa hiyo pale Kufa, ule mtaa au kile kitongoji kidogo, ndo alikuwa akikiongoza Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Umar alipita hapa, watu wakashtaki mashtaka mengi sana kumshtakia kiongozi wao alivyokuwa mbovu. Ya Umar, inna amiruna la yakhruju ilaina fi al-layl, usiku tukimwita haitiki, hatoki.
Mtume Umar alipomuuliza yule bwana akamuuliza, madha taqulu hadha, unasema vipi kuhusiana na hili? Akasema, ja'altu al-laila liajli llahi wan-nahara liajlihim, usiku nimeweka kwa ajili ya Allah, mchana wanitumia wanavyotaka. Mimi ndio maana usiku wakija wakiniita hawa sitikii, hata kama mimi ndio kiongozi wao, wana haja gani, lakini usiku waniache, na nyakati ya kupumzika na nyakati ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhib anhu an-nawm idha sha, Mwenyezi Mungu muondoshee usingizi unapotaka. Alafu Mtume kamwelekea Umar ibn al-Khattab. Umar si ndo alokwenda akamwambia, waihaka ayuha ar-rajul satara Allahu lak walau satarta ala nafsi. Mtume kamwelekea Umar akamwambia, Umar, ana ma'ak wa anta ma'i wal haqqu ba'di ma'a Umar. Umar, mimi niko pamoja nawe na wewe uko pamoja nami, na haki itatekelezwa na wewe baada yangu mimi. Haki itatekelezwa na wewe baada yangu mimi. Na ndio maana mara moja Saidna Umar wakati wa ukhalifa wake, tunamwona Khalifa Umar alikuwa ni very adala, mtu ambaye yuko wise kabisa, hakubali isipokuwa anahakikisha haki za watu zinawafika wenyewe. Saidna Umar wakati wa ukhalifa wake kulikuwa uadilifu mtupu. Alikuja Saidna Ali ibn Abi Talib katika Baitu Mali al-Muslimin, kapiga hodi. Umar akauliza, alikuwa yuko Umar anapanga bajeti zake. Man bil bab, mlangoni yuko nani hapo? Saidna Umar, Saidna Ali akasema ana Aliyu, mimi ni Ali. Umar akamuuliza, ma alladhi jaa bika huna, kimekuleta nini huku? Jita li umurik au umuri almuslimin, umekuja kwa mambo yako au mambo ya Uislamu? Saidna Ali akasema li umuri, kwa sababu ya mambo yangu. Kulikuwa kuna misbah, taa. Saidna Umar kaizima ile taa, mshumaa ule kauzima. Halafu akamwambia udkhul, pita sasa ndani kiza. Akamwambia papasa na ukae mahala hapo. Kwa nini nitumie haki za Waislamu kwa mambo yako wewe? Ingekuwa mambo ya watu basi ningelibaki kuiacha tai wake, lakini jambo lako wewe siwezi kutumia haki za Waislamu kwa sababu ya wewe matakwa yako. Ona, Umar alikuwa ni adala. Tunamwona Umar katika kipengele kimoja, Mtume anaomba dua, yuko yeye pamoja na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq pamoja na Mtume. Mtume anaomba dua, yuko juu ya Jabal Uhud. Fatazalzalat as-saqra, lile jiwe likaanza kutikisika sasa, latikisika sana. Fadarabaha Umar birijlihi, Umar kalipiga mguu. Atazalzalat wa fawqiqa shahidun warasul, unatikisika wewe na juu yako kuna shahidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena Mtume anaomba, jiwe lile fastaqarrat, likatulia. Mtume akasema lau kana nabiyya ba'di lakana Umar nabii, kungelikuwa kuna mtume baada yangu mimi, basi Umar angelikuwa ndo mtume mwenyewe. Sikiliza zile aya, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Hizi aya, haya maneno Mungu atakupa walio bora, waumini, Waislamu, wacha Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu, wako karibu naye, waliokuwa thayiba, bikra. Haya yalikuwa ni maneno ya Sayyidina Umar. Allah akayachukua akayanakili katika Qur'an. Ndio Mtume kasema lau kana nabiyya ba'di lakana Umar, na ndio maana akasema ana ma'ak wa anta ma'i wal haqqu ba'di ma'a Umar. Ingawa Umar na Sayyidina Abu Bakar walikuwa hawapatani, yani katika mambo ya khairi wanashindana mno. Moja katika masiku Mtume alitoka usiku akaingia zake msikitini. Wakati anaingia msikitini yuko pamoja Mtume, yuko Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, yuko pamoja na Umar ibn al-Khattab. Anaingia zake msikitini, pale msikitini kiza, lakini anamsikia mtu anasoma Qur'ani. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah Waman yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yuko msikitini Mtume katega sikio lake anasikiliza, nani anasoma Qur'ani huyu? Akimwangalia vyema Mtume, Abdullah ibn Mas'ud yule Mtume pale pale akasema kumwambia Umar na Abu Bakr, akamwambia hivi: man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama nazal falyaqra ala qira'ati bini ummi abdin, mwenye kutaka kuisoma Qur'ani kwa utamu wake kama ilivyoteremshwa, basi asome kama anavyosoma huyu kijana Abdullah ibn Mas'ud. Basi Umar alikuwa ana lake moyoni, anataka kwenda kumwambia Abu Bakr, anataka kwenda kumwambia Abdullah kesho asubuhi. Alipofika asubuhi, Sayyidina Umar anasema, nimetoka na kwenda mimi kumwambia ubashiruhu Abdullah bin Mas'ud anna Allah qala laka man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama nazal falyaqra ala qira'atik. Nataka kwenda kumwambia haya. Fawajadtuhu Aba Bakrin qad asaba min qabli, nimemkuta Abu Bakri kashafika, mimi ala sijafika. Yani Abu Bakri ndio anambashiria, bwana Mtume jana kasema hivi na hivi. Anasema wallahi ma sabaqtu Aba Bakrin, sijawahi mimi kumtangulia Abu Bakri, sijawahi mpaka hichi kidogo tu angeniachia basi. Abu Bakri yuko pale, kashamwambia zamani. Umar ibn al-Khattab ndio alisimamisha uadilifu, na ndio maana Said ibn Amir al-Jumahi alimwambia ya Abu Bakr, ya Umar, ya Umar, la takhafu an-nasa lillah, la takhsha an-nasa lillah, bal khufiya Allah linnas, usiwaogope watu dhidi ya Allah, muogope Allah dhidi ya watu. Wa aqim an-nadhar, yani adim an-nadhar lilmuslimina min ba'idihim wa qaribihim, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika wakrah lahum ma takrahu linafsik wala takhafu lawmata laim. Watizame Waislamu wa mbali na wa karibu, usiogope lawama za mwenye kulaumu. Penda kwa Waislamu kile ambacho unakipenda wewe na watu nyumbani kwako, chukizwa kwao kile unachokichukia wewe na watu nyumbani kwako, lawama ziache. Saidna Umar akamuuliza, man yastati'uhu dhalika ya Sa'id? Sasa yote unaoniambia nani anayeweza? Yastati'uhu rajulun mithlaka ya Umar mimman wallahu Allahu min almuslimina min ba'idihim wa qaribihim. Wewe ndio unaweza Umar, hakuna mwingine. Kwa wakati wake Umar kulikuwa kuna adala ya hali ya juu. Mtume akatanazal baada ya kuzungumza maneno yale kama ishara ya kuwaaga watu, kama vile anawaaga. Akarudi nyumbani kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawaita wake zake wote wote, wake zake siku zile walikuwepo 10. Kawaita Aisha, Hafsa, Safiya, Zainab. Zainab walikuwepo wawili, Ummu Habiba na wengi kama hao, wote walikuwepo pale katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawakusanya. Sikiliza maneno aliyowaambia Mtume, akawaambia, enyi wake zangu, inni u'aku wa'akan shadida laqad asabatni min almarad ma asabathu min qabl, sasa hivi nimepatwa na maradhi sikuwahi kuyapata hapo kabla. Wala astati'u an adura ila buyutikun, siwezi tena kuzunguka kwenye nyumba zenu, nitoke kwa Hafsa nende kwa Aisha, nitoke kwa Aisha nende kwa Zainab, kwa Zainab, kwa Safia, kwa Safia, siwezi tena zile harakati. Fahal ta'dhanunna li an akuna fi baiti Aisha, hivi mtaniidhinisha mimi kubakia katika nyumba ya Aisha? Nibakie kwake tu kwa kipindi hichi ambacho nina maradhi, nibakie kwa Aisha tu. Hem, nijibu wewe Muislamu, watajibu vipi wake za Mtume hapa? Watamjibu nini Mtume? Qulna na'am. Wake za Mtume wakasema sawa, bakia kwa Aisha. Hebu jaribu wewe, waite wake zako watatu, wawili, wanne, waite. Jamani, mimi maradhi amenikamata, naombeni nibakie kwa huyu mke mdogo. Hujamaliza mke mdogo ushazibuliwa na wale wake watatu vibao, utakuja kuhadithia wajukuu zako wa 70, na kila ukikikumbuka unakikwepa. Kuna bwana mmoja aliwahi kutokezea hii. Tumeona mtu mmoja alikuwa ana wake wawili.
Mmoja yuko zake shamba, mmoja yuko zake mjini. Shakuwa mtu mzima, kashastaafu sasa. Ana baskeli tu, anatoka zake mjini anakwenda zake shamba, akatoka shamba asubuhi anakwenda zake. Sasa maradhi kuwa makubwa sasa, hawezi tena zile harakati za rihla tashita, haziwezi tena. Akamwambia mke mkubwa, naomba uniidhinishe nibakie kwa yule mke mdogo. Mke mkubwa akamwambia, kule ndio ulipokuwa nakupenda tokea asubuhi, si leo tu. Akamwambia basi sawa. Akaenda kumwomba mke mdogo, naomba nibakie kwa yule mke mkubwa kwa sababu ya hali yangu, siwezi tena hizi kuzunguka zunguka. Huko tokea mwanzo, ndio maana ukamuoa mwanzo yule mke wa kwanza. Bwana akamwambia, nikifa njiani muje nichukue maiti yangu munizike, kwa sababu hivi nitakuwa sijulikani wapi nipo. Huku akienda anaambua tokea asubuhi ukikipenda ukakupenda, kule anaambua ndiko ukaoa mwanzo huko, hukuniona mie mwanzo kabla ya yeye. Ndo kama yule bwana aliyekaa kitako akamwambia mke mdogo, kaniletee maji ya kunywa. Mke mdogo kaenda kuchukua maji ya kunywa, mke mkubwa akasema, yaani unataka umuone vile anavyozunguka zunguka, akakuzungushia kiuno, ndio unavyotaka wewe hivyo, si ndio? Ndio mimi umeniona siwezi tena hiyo kazi, nimepuruchuka sasa. Hapana, we mke mkubwa, nakupa heshima mke wangu, ubakie, nishakutuma sana kabla, mwache yeye aende. Mke mdogo si ndio anarudi, kayakuta yale mazungumzo, hajui nilikuwa nasema nini. Akasema nilikuwa mnataka niondoke tu munitete hapo, si ndio? Lakini hamjanipata bado. Bwana yule karibu azimie. Ndio maana kuna watu ukiwaona wanalala kwenye maskani msiwaulize. Kwa nini mtu akiwa na wake wawili alafu analala maskani? Kuna mmoja anasema wallahi hii baraza hapa naona inabonyea kuliko kile kitanda changu chenye. Anaona baraza inabonyea zaidi kuliko kitanda chake kule na mke wake. Allah akbar. Kumbe kuna hatari kweli kweli, wake wawili au zaidi yao. Mwenyezi Mungu awape wepesi wenye wake zaidi ya mmoja. Amina rabbal alamin. Basi Mtume akawaambia, sijui kama Mtume siku alikuwa haogopi au vipi, lakini hao wanawake walikuwa wema hakan. Mtaniadhinisha nibakie kwa Aisha. Hii ni kwamba anadhihirisha sasa mapenzi ya dhati kwa Bibi Aisha. Ndio ile aya, walan ta'dilu baina an-nisa'i walau harastu, hamtaweza kuwafanyia uadilifu wanawake hata mjitahidi mwende mbio vipi, hamtaweza. Kuna kitu mapenzi, ju'ila alqalb bihabibi man ihda min amri'in, yani moyo umejaliwa kumpenda mmoja tu katika mtu mmoja tu, wengine una force tu, lakini mmoja tu ndo anopendeza zaidi kwako. Huwezi kugawanya mapenzi kwa watu, huwezi kabisa. Akamwambia basi bakia kwa Aisha. Bibi Aisha akamchukua Mtume akamlaza ndani ya nyumba yake. Akaja Abdullah ibn Mas'ud. Someni historia ya Abdullah ibn Mas'ud, historia yake ni nzuri sana. Lam yujawiz alhulm lakini taba'a dina Muhammad. Ndio mtu wa mwanzo utakuja kusikia awwalu man jahara bilquran, mtu wa mwanzo kuitamka kuisoma Qur'ani kwa dhahir alikuwa ni yeye Abdullah ibn Mas'ud. Mtu wa mwanzo kuitamka kwa Makuraish, kwa sababu Qur'ani ilikuwa inasoma kwa siri, haisomi kama tunavyosoma sisi hapa mabomba mpaka watu fulani wakasikia. La, Qur'ani inasoma kwa siri, wanaogopa watu wasije wakapigwa. Abdullah aliwahi kukaa na masahaba wenzake wakasema, man yusmi'uhum ila Quraish alquran, ila Quraish alquran, nani atawasomea Makuraishi Quran? Abdullah akasema ana sausmi'uhum, mimi ninakwenda kuwasomea. Watu wakasema wallahi innana nakhsha alayka fa inna lam tajid man yahmika wa lam man yamna'uk, huna wa kukuwekea himaya na ulinzi wewe, usiende. Akasema wallahi naenda. Abdullah katoka akasimama katika shughla min at-turab, akawakusanya walikuwepo Makuraishi wamezunguka Kaaba, akaisoma Qur'an saihan biqawli, sauti ya juu, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan. Makuraishi wakasimama, innahu yatlu alaina mimma unzila ila Muhammad. Walisimama Makuraishi wakaenda wakamtandika wakampiga sana Abdullah ibn Mas'ud, walimpiga mpaka damu zinatoka. Walam yazal yaqra'u al-Quran, lakini bado ile Qur'an anaendelea kuisoma, bado anaendelea kuisoma Qur'an Abdullah. Allama al-Quran khalaqa al-insan, mpaka wakamwacha. Walipomwacha Abdullah akarudi kwa masahaba wakamwambia, hadha ma khashina alayka ya Abdullah, hili ndio tulikuwa tunaliogopea. Abdullah akamwambia, in shi'tu, na mkitaka tena, la aghduwanna fi ghadin thumma sa'atlu alayhim marratan ukhra, mkipenda kesho naenda kuwasomea tena na wanipige waniue. Ona watu walivyokuwa tayari kwa Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud huyu. Sasa mtu anaingia Abdullah, anamkuta Mtume amelala.
Akamgusa katika mwili wake, akaondoa haraka haraka mkono wake, akamwambia Rasulullah, innaka latu'aku wa'kan shadida, unaunguza kweli kweli. Mtume akamwambia ajal, inni la u'aku kama tu'aku rajulani minkum, mimi ninaugua, homa yangu ni sawa na nyinyi muwe wawili. Abdullah akamwambia walaka ajrain, basi utakuwa una ujra mara mbili wewe. Akamwambia naam, walladhi nafsi biyadi ma asaba la yusibu limuslimin au la yusibu au ma min muslimin asaba min almarad au aladha illa yahuttu Allahu anhu khatayahu kama tahuttu ash-shajara waraqiha. Mtume anasema kumwambia Abdullah, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hapatwi Muislamu maradhi, hapatwi Muislamu maradhi wala maudhi ya aina yoyote yale, isipokuwa Allah anafuta dhambi zake kama vile mti unavyopukutisha majani. Yani wewe ukiumwa au ukiwa una matatizo kwenye familia yako au maisha yako, ukiwa unasibiwa na mambo, tambua Mwenyezi Mungu anafuta dhambi zako. Kuna dhambi fulani Mwenyezi Mungu anazipukutisha kama vile majani yanavyopukutika katika mti. Alafu Mtume akasema walladhi nafsi biyadi inna ashadda albalwa alanbiya thumma as-salihuna thumma man yatba'uhum, wenye matatizo makubwa, wenye mabalaa makubwa ni mitume, kisha wema, kisha waliowafuata hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya pale akamwona Abdullah na kwenda zake. Akaingia Abdurrahman ibn Abi Bakr, mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq. Alipoingia Abdurrahman kwa Mtume, alikuwa kabeba mswaki Abdurrahman. Wakati huo Mtume yuko katika kifua cha Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema nilikuwa nimemweka Mtume katika kifua changu. Kwa hiyo akaingia Abdurrahman ibn Abu Bakr wa ma'ahu siwak, kabeba mswaki. Bibi Aisha anasema nikamkuta Mtume, fawajadtu Rasulullah abada basarahu ila siwak, amekodolea macho ule mswaki, kautizama sana Rasulullah. Mtume alikuwa anapenda sana mswaki. Katika vita vya Hunaini watu walipigwa sana, Waislamu walipigwa mno mpaka ikawa hawajui nini wamepunguza. Mtume alikuwa hayupo, ilikuwa vinaitwa vita vya Saraya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba vile kawakumbusha wale watu, wakakumbuka, jamani, tumeacha sunna ya Mtume kupiga mswaki, ndio maana tunapigwa mno. Wakakimbia, kuna kichaka maalumu pale, wakakata miswaki ile, wakaanza kusugua meno. Wale makafiri wanaona, alo, jamaa wanakuja kututafuna mara hii, panga basi tena. Walikimbia makafiri wote, wakashinda vita Waislamu. Mswaki kitu muhimu sana. Kwa hiyo Mtume akaukodolea sana. Mtume anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum biswaki, ningekuwa sioni uzito ningewaambia watu wapige mswaki kila wakati. Basi yule Abdurrahman ibn Abu Bakr as-Siddiq akawa anao mswaki yule. Bibi Aisha akasema fa'araftu, nikatambua kwamba annahu yuhibbu swak, anapenda mswaki huyu. Nikachukua mswaki mimi, Bibi Aisha anasema nikauchukua mswaki, fa akhadhtu swak thumma qadamtu lahu, nikawa nimeutafuna tafuna, thumma tayyabtuhu, kisha nikautiatia utamu ule mswaki uwe laini laini, thumma dafa'tuhu fi fami rasulillah, kisha akautumbukiza katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapiga mswaki. Hebu nikuulize, unapiga mswaki mmoja na mke wako wewe? Bibi Aisha sunna yake hii, kwa napiga mswaki mmoja. Siku moja nilikuwa nimeenda katika nyumba ya shekhe fulani, kufika pale nikamsikia mkewe, yule mkewe alikuwa hajui kama mimi nipo. Nimeingia nikakaa na shekhe tu. Kwa yule mke anauliza, uko wapi ule mswaki tena umeweka? Anamuuliza mumewe, umeweka wapi ule mswaki tena? Nikamuuliza shekhe, baada ya kumwambia uko juu ya dirisha, nikamuuliza sasa huyu mke anauliza kuhusiana na mswaki, mswaki wake unaochukua wewe? Akasema hapana, mbona mimi na mke wangu mswaki wetu mmoja tu. Kakamata kichwa kwanza. Mswaki wenu mmoja tu? Naam, mimi na mke wangu mswaki wetu mmoja tu. Sema subhanallah, watu kweli sunna walijua. Sunna wameitambua kweli wale watu. Na hii ni sunna ya Mtume. Piga mswaki mmoja na mke wako, piga mswaki mmoja. Anasema nikautumbukiza katika kinywa cha Mtume, anasema faraaituhu yastanna bihi wallahi ma raaitu istinanan ahsana min yawma idhi, sikumuona Mtume anapiga mswaki vizuri kama siku zile, sikumuona. Alafu akainua mkono wake juu, ila rafiqil a'la. Mtume anasema ila rafiqil a'la, Ila rafiqil a'la, kwenda kwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala, maana kurudi kwa Allah. Anasema Bibi Aisha, pale pale Mtume nikamuona anapoteza mwelekeo na fahamu, akafariki. Famata baina haqinati wa dhaqinati, akafa baina ya wanja wangu na denda langu, baina ya wanja wangu na denda. Maana yake kwamba Bibi Aisha siku hii alikuwa kajipamba kwa ajili ya mumewe, katia wanja, katia lipstick nzuri. Na haqinati wa dhaqinati, kafa baina ya wanja wangu na denda, maana yake denda lake anampiga busu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikuulize wewe utakufa kwa mabusu au kwa mabusa? Hana nao swali. Utakufa kwa mabusu, mabusa? Anasema mata baina haqinati wa dhaqinati, baina ya wanja wangu na famata Rasulullah farajaa ila rafiqi al-a'la, Mtume kafa karudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukufu Islam, huyo ndo mtume wetu. Kuondoka kwake katika ulimwengu aliaga. Kama kuna haki ya mtu hujairejesha, hujui lini unakufa, warejeshee haki zao watu wa watu. Una madeni hujalipa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala madeni uyalipe leo. Abdullah anaambiwa na babake Jabir al-Ansari, Abdullah, iqdi daini thumma anzur ila akhwatik, dada zako watizame vizuri hawa, nilipie deni langu. Kazikwa Abdullah baada ya kwenda katika vita kafariki, kazikwa Jabir, anamjia mtoto wake katika ndoto, anamwambia ya Abdullah, inna Allaha yuadhibuni adhaban shadida, Mungu ananiadhibu, iqdi daini, lipa deni langu huko, lipa deni langu. Abdullah anatafuta, hajui nini babake alikopa, kila anayemuuliza hajui, mpaka kuna jirani akasema, mimi babako nilimkopesa, nilimwazima sindano hajanirejeshea. Akalala tena akamwambia sindano iko juu ya dirisha, kaichukua sindano akaenda kairejesha. Sindano tu, deni hilo lila kwenda kumwadhibu mtu kesho kiyama. Kwa Mtume alilipa madeni ya watu wenye visasi, Mtume alisema warejeshe visasi vyao, na kila ambaye ana cha kwake kwa Mtume, basi Mtume alimkabidhi mwenyewe kabla ya kuondoka katika dunia hii. Anasema nirudi kwa Mwenyezi Mungu, walaysa li ahadin indi madlama, iwe ninarudi kwake hakuna mtu nimemdhulumu. Na wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu katika dunia hii, iwe hujamdhulumu yeyote. Haya ndio mafunzo makubwa ya kisa chetu hichi, rudi kwa Allah iwe huna yeyote umemdhulumu. Tukufu Islam, hapa kwa mujibu wa ratiba, pengine Jumatatu nyingine ndo nitarudi tena katika ndio. Pengine Jumatatu nyingine ndo nitarudi tena katika Masjid Nur, lakini darsa zinaendelea katika masjid hii Nur. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujazie majazo mema katika mizani zetu, atupe kheri katika vikao vyetu, azifanye amali zetu kuwa katika mizani na iwe ni sababu ya kutuingiza katika pepo yake biidhnillahi wa sirajan munira. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله خير خير أجزاء.